UDA-RT inakumbana nazo. Taasisi hii ni muhimu sana kwa maana ya inabeba workforce, wafanyakazi, wafanyabiashara, watu wa kada mbalimbali, watumishi wa jiji la Dar es Salaam, kuwatoa majumbani mwao na kuwapeleka sehemu mbalimbali za kujipatia kipato. Kwa namna moja au nyingine, unaweza ukasema kwamba kampuni ya mwendokasi ndio misuli ya uchumi wa jiji la Dar es Salaam, kwa sababu tusipowabeba watumishi hawa, wafanyakazi hawa, wafanyabiashara na hata wanafunzi kuwapeleka mahala mbalimbali, jiji la Dar es Salaam litasimama. The Dar es Salaam city will stand still. Kwa hiyo ni taasisi muhimu sana. Kwa hiyo kwa complexity yake, naamini na yale yaliyosemwa kwenye habari kwamba ni mzigo mzito, yako maneno yanasema mzigo mzito huwa anapewa Mnyamwezi abebe. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuona kwamba mimi naweza kuwa Mnyamwezi wake wa kubeba mzigo wa UDA-RT. Nilisema nijipe muda kidogo ili niweze kuisoma taasisi alafu then nipate nafasi ya kuzungumza na wenzangu wanahabari. Na ziko key performance indicators kwa maana ya vile viainishi vya utendaji kazi. Vingine vingi sana nilivipata kutoka kwenu wanahabari wakati mnachambua uteuzi ule wa mkurugenzi wa UDA-RT. Na notably ziko taasisi au vyombo vya habari kabisa waliweka wazi wakasema haya ndio tunadhani mkuu wa mwendokasi aanze navyo. Wenyewe wanajijua, sitataja hapa, lakini moja kati ya changamoto zilizotamkwa ni mabasi machache ukilinganisha na wingi wa watu. Ni ukweli, ukipita kwenye vituo vyetu utakuta watu wengi lakini mabasi machache. Sasa changamoto hiyo namna pekee ya kuitatua ni kuongeza idadi ya mabasi. Lakini nilipokuja kwenye taasisi hii nimekuta yako mabasi 70 yako juu ya mawe, yako grounded. Kwa hiyo kwa masiku hayo machache ambayo nimekaa na wenzangu kwenye management, tumeshaweka mkakati na tumeshaanza kuyafanyia kazi. Kati ya hayo 70 mabasi 40 yaingie barabarani mwezi ujao. Kwa hiyo half or more than half of the buses will be on the road. On average sasa hivi mabasi yanayorun ni mabasi 100 mpaka 110 on average. Kwa tukiongeza mabasi mengine 40, maana yake inakwenda kupunguza pressure ya wananchi wa Dar es Salaam ambao wanakaa kwenye vituo kwa kusongamana na hata wengine kwenye mabasi hayo kusongamana. Kwa hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo nilisema tuifanyie kazi, na tumekaa kwenye vikao mbalimbali na tumeshafanya procurement ya repair zile equipment mbalimbali au vipuri mbalimbali, na kazi hiyo wengine mmepiga picha mmeona watu wapo kazini, men are at work, watu wako kazini. Lakini changamoto nyingine ambayo ilitamkwa ni matumizi ya tiketi za karatasi. Tumekaa na wenzangu na ili wako wadau mbalimbali, naomba kuwashukuru, naomba niwashukuru watu wa LATRA, watu wa DART ambao ni taasisi pacha wenzetu, tunashirikiana nao kwa karibu. Tumekubaliana kwamba ndani ya mwezi ujao, kwa maana mwezi wa 5, tunakwenda kuanza matumizi ya kadi kwenye mwendokasi. Lakini hata kama tukijipa timeline kwamba kabla ya mwaka wa fedha kuanza, kwa maana mwaka wa fedha wa serikali tarehe 1 Julai, bado tuko vizuri kwamba tutaweza kuondoa paper tickets kwenye system yetu. Sasa paper tickets au tiketi za vikaratasi zina changamoto nyingi. Moja, kuna uvujaji wa mapato, watumishi wasio waaminifu pengine wanacheza michezo ambayo sio, lakini pia paper tickets zinachafua mazingira, watu wanachafua chafua kwa sababu ukishamaliza unatupa, huna kazi nayo tena. Lakini pia kuna changamoto kubwa ya change. Nafikiri watu wengi mnajua, ukifika pale unasikia bana, acha shilingi 50 yako au acha shilingi 100 yako au njoo na change kamili. Sasa shilingi 50 50 kwa maisha ya mwananchi wa kawaida, a common mwananchi, ni hela kubwa sana, sio hela ndogo. Kwa hiyo sasa hii, ili kuweza kujibu changamoto hiyo, Ni kuleta matumizi ya kadi. Nafikiri wengine ni mashahidi, mnaona kadi inatumika Uwanja wa Taifa kwenye mechi za mpira wa miguu, lakini pia kadi zinatumika kwenye feri pale Kigamboni nayo pia, na unaweza ukanunua kwa simu yako ya mkononi au ukanunua kwa kutumia wakala au ukaenda benki na ukafanya e-top up. Kwa hiyo hiyo inakwenda kujibu changamoto ya transparent use of e-card. Na taasisi mbalimbali, na tupo katika mchakato tutakaponunua fleet ya mabasi mpya, na sasa tumesema tunaweza tukaanza na mabasi kama 50 kwanza. Fleet ya mabasi mpya yote yatakuwa ni CNG friendly user buses. Hatutakuwa tena na hii diesel au petroli au mafuta kwa ujumla wake ambayo yanatumia gharama kubwa. Kwa hiyo jingine ambalo lilitamkwa na lilitamkwa vizuri sana, dada yangu Helen atakuwa shahidi, asema another challenge inayomface mkuu wa taasisi ni kuhamisha ofisi iliyopo Jangwani kwenye bonde la mto Msimbazi. Nafikiri leo nyinyi ni mashahidi, tupo kwenye ofisi za UDART hapa Ubungo, ndiko ofisi tulipoihamishia. Kwa hiyo kama management tuliamua very decisively kabisa ofisi ihamie Ubungo. Na hili naomba pia kwa mara nyingine niwashukuru wenzetu wa DART kwa maana ya wakala wa mabasi yaendayo haraka, wamekuwa watu wema sana wakatu accommodate hapa. Na hii ni temporary tu, lakini kwenye medium term na long term tunapanga kuhamia kwenye ofisi katikati ya jiji la Dar es Salaam ambako ziko ofisi ya msajili wa hazina imeonyesha utayari wa kutupa msaada huo, kwa sababu taasisi hii mmiliki wake 85% ni serikali, kwa maana ya msajili wa hazina kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, na 15% iko kwa private sector au sekta binafsi. Kwa hiyo ukiangalia ndani ya muda mchache tutakuwa tumeweza kujibu changamoto ya ongezeko la mabasi. Kwanza tutaanza na yale 40 ambayo tutaingiza mwezi ujao, mwezi wa 5. Lakini pia tutakuwa tumejibu changamoto ya matumizi ya kadi na chenji za watu ambazo watu wengi wanadhani kwamba tunazidhulumu chenji zao. Na kwa kweli sio kitu kizuri, kwa sababu pengine wako watumishi wasio waaminifu nao pia wanatumia hiyo kama nafasi ya kujipatia kipato ambacho sicho. Lakini pia tumeweza kujibu changamoto ya ofisi kuhama kutoka Jangwani, na kwa hiyo mabasi pengine au vyombo ambavyo vilikuwa vikiharibika pale sasa havitaharibika tena. Lakini pia nimegusia matumizi ya CNG buses. Lakini liko jambo ambalo ni muhimu pia nikalisema katika masiku, nimefanya engagement na wafanyakazi wa kila ngazi kuanzia dereva, mkata tiketi, ili kuzungumzia umuhimu wa kumweka mteja kwanza, customer service oriented. Nimezungumza nao mmoja mmoja na nimezungumza kwenye magrupu yao, na nafikiri ndio wale ambao mmeona kuna clip ilikuwa inazunguka maarufu inasema bosi au tajiri hagombezwi, tajiri hakasirikiwi, wala tajiri hanuniwi, kwa sababu customer ndio anayefanya sisi tunalipana mishahara, tunanunua mafuta, tunanunua vipuri na kadhalika. Hiyo hiyo hela ndogo ambayo inapatikana kwenye usafirishaji. Kwa ni lazima watu wetu waliokuwa kwenye UDART kuwajali wateja kwanza, mteja kwanza. Lakini pia haki inaendana na wajibu. Naomba pia kuchukua nafasi kuwaomba abiria na wao pia, kama ambavyo tutakuwa tunawanyenyekea na tunajinyenyekeza kwao, na wao pia wawe wastaarabu. Maana tajiri alafu ukiwa mkorofi haipendezi. Maana ziko cases ambazo abiria wanawatukana madereva, wanawakera madereva. Sasa kumbuka, huyu ni mtu ambaye kwenye basi lake amebeba watu 200 au zaidi. Maana on average basi lile kubwa linabeba watu 200 au 200 plus. Sasa ukimfrustrate alafu then ikaja ikasababisha maafa, sote tutakuwa tumeingia kwenye hasara. Kwa hiyo tusiwakere madereva, tutumbue kwamba wao ni watu wa huduma wetu, wanatakiwa kutuhudumia kutoa kituo kimoja kwenda kituo kingine. Lakini pia ziko kesi za baadhi ya abiria kusimama katikati ya barabara kwamba sasa hii basi isiende huko inapotakiwa kwenda. Kwa mimi niwaombe matajiri zetu, niwaombe wateja wasiwe wateja wakorofi. Tuendeshe utaratibu kistaarabu. Changamoto ni nyingi, lazima nikubali. That ambaye ndio msimamizi wa miundombinu hiyo na ambaye ana engage operators, tuhakikishe by October au ahakikishe by October amepatikana pia private operator naye, ili kupunguza hiyo pressure ya matumizi ya mabasi hapa jijini Dar es Salaam. Ingia kwa kuvunja sheria na taratibu, wajiandae wakati wangu mie, wakati wetu sisi tutakuwa wakali kabisa kusimamia sheria kwamba wasizitumie, kwa sababu unapoingiza mule magari ya binafsi yanakwenda yanasababisha foleni kwa hawa mwendokasi mabasi ambao wananchi walitakiwa kupelekwa kwenye sehemu mbalimbali, lakini pia inasababisha ajali na vitu kama hivi, na haswa na jamaa zetu wa bodaboda wanaopita kwenye mwendokasi bila utaratibu. Kwa hiyo hili nalo ni eneo ambalo nilisema nilizungumzia, lakini pia nikasema kwa uchache katika mazungumzo yetu haya tuzungumzie kuhusu tofauti kati ya DART na UDART, maana watu wengi na wachanganya. DART kama yenyewe neno lilivyo ni agency ya serikali au mimi ninachelea sana kuipa timeline ndani ya mwezi huu wa 5. Hata wanadamu ni kiumbe very sophisticated. Utakifundisha leo, baada ya muda kitasahau, utatakiwa kurudia tena. Na mimi nimeanza tu kwa kuonesha njia kama mkurugenzi mkuu kuwa train watu wangu, lakini tutaleta na external facilitators. Kuna watu mabingwa kabisa wa kufundisha customer service dunia
Sisi kama UDART tunafanya kazi kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali zikiwemo polisi, kwa sababu wao ndio tunaosaidia nao kutupa picha kwamba sasa baada ya hali ya mvua njia zipi zinapitika, njia zipi hazipitiki. Kwa hata kufanya maamuzi ya uelekeo wa basi pia unachangiwa sana na taarifa kutoka kwa wenzetu jeshi la polisi, ambao kimsingi ndio wanaotupa uhakika wa usalama wa uelekeo wa magari yetu. Lakini pia lazima tutaka kufanya hizi kazi ya kupeleka magari maeneo fulani, lazima tushirikiane na DART pia, kwa sababu mabasi hayo ukiyatazama yalivyotengenezwa yanategemea sana na aina ya barabara inapopita. Hatuwezi kupeleka kila njia. Katika mazingira ya sasa yaliyopo, mara nyingi njia inapotokea changamoto Jangwani na Mkwajuni, kwa njia zetu hatuwezi ku access kwenda mjini, lakini tuna option mbili kama Jangwani peke yake pameziba. Ya kwanza kupitia Morocco, Selander Bridge kwenda gerezani na Kivukoni, lakini option ya pili ni kupitia Kigogo. Kwa sasa hivi barabara ya Kigogo yote ni mashahidi, haijakamilika kwa miundombinu yake. Kwa hiyo hata mazingira kule huwezi kupeleka gari kutokana na nature ya aina magari yalivyo, yako chini sana. Lakini pia tumekuwa tukishirikiana na kamati ya maafa ya serikali ya mkoa, ambapo mkuu wangu hapa amegusia kidogo kwamba katika kufanya maamuzi pia kamati ya maafa iko karibu sana na sisi kama wadau kuhakikisha kwamba basi tunatoa huduma especially kwenye group makundi maalum, mfano ya watoto ambapo mkuu wangu amegusia. Haya yote tunafanya kwa kushirikiana na kamati za maafa. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba katika kuhakikisha kwamba huduma haisimami katika jiji la Dar es Salaam, inategemeana na taasisi zote hizi, baada ya kuwa assured kwamba tukipeleka magari eneo hili basi itatusaidia kuweza kuendelea kutoa huduma kwa kipindi ambacho maeneo mengine yanashindwa kufikiwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.